Nimefahamu ni siku kama 4. Mwanzo alikuwa anaumwa tu ile kuumwa kibinadamu wa kawaida, lakini kufikia hatua ya kulazwa kama binadamu ni siku 4, na alikuwa anasumbuliwa na vitu vichache ambavyo kibinadamu unaviona kama magonjwa ambayo binadamu wengine wanaugua alafu wanapata nafuu, mwisho wa siku wanarudi kwenye shughuli zao za kawaida. Kwa kweli ni shock, kwa kweli ni changamoto, lakini ni huzuni binafsi naichukulia kama kumbushio kwamba Mungu anatukumbusha kwamba yupo, na tunakumbushwa kwamba kifo kipo. Kuna watu wanaojisahau, lakini Agnes ni mtu ambaye usiombe mtu umekaa naye alafu anakuagizia kwamba Chopa, naomba mwambie shangazi ni TNS, wakati yuko miguuni, yuko kwenye mapaja. Unazungumza naye lakini anakuambia naomba ni TNS. Wakati nesi anakuja anasogea, imekuwaje? Nesi anakuambia bwana, samani, ni mipango ya Mungu, lakini imetokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefariki akiwa miguuni, akiwa kwenye upeo wangu, akiwa kwenye fikra zangu. Sometimes nakosa la kusema, lakini ni kumwombea na kupanga kuona namna sahihi ya kuweza kumhifadhi. Ni swaiba na ameondoka kwa mambo mengi. Mambo mengi kwa maana ya alikuwa anasumbuliwa na pumu, alikuwa anasumbuliwa na kukosa damu kidogo, lakini cha msingi mambo, natamani siku moja nitazungumza na vyombo vya habari, nitazungumza na Watanzania kuona namna sahihi ya kuweza kushirikiana kama vijana, namna sahihi ya kuweza kusapotiana kama vijana, namna sahihi ya kuweza kuona tunasaidianaje, kwa maana ya vijana hatupaswi kuingizana kwenye matatizo, lakini tumuombe Mungu tumuhifadhi ndugu yetu. Na mengi ya kuzungumza, lakini nafsi yangu inanisuta. Tapata muda wa kuzungumza. Marehemu aliniambia vitu viwili ambavyo nimeomba kwa nafasi hii sasa hivi tuanze tumzike, tumuhifadhi, alafu tutakavyomuhifadhi tutapata fursa ya kuzungumza marehemu amezungumza nini na Watanzania wanafikiria nini na jamii, familia inafikiria nini. Mimi naomba kwanza tumalize hili zoezi, tumuhifadhi ndugu yetu, alafu baada hapo tutazungumza mambo mengi. Hakuna hata siku moja ambayo sijapata fursa ya kwenda kumuona. Ni changamoto kwa maana ya kubadilika kutokana na mazingira. Nyumbani alizidiwa, tukampeleka hospitali, lakini hali ikawa inabadilika kila siku zinavyokucha. Lakini ambacho kikubwa kilikuwa kinamsibu ni mabadiliko ya damu kidogo. Leo kama nilivyozungumza, kwa anapungua damu kidogo, anaongezewa. Na binafsi kafikia hatua nikasema okay, kama kuna changamoto za kuhitaji damu, me I'll be there kuchangia hiyo damu. Na mpaka leo nikahitajika pale, bwana njoo mchangie damu. Kwa hiyo mimi nilitoka ofisini leo by saa 9 na kwa lengo la kwenda kumchangia damu. Kwa hiyo nimefika pale naambia nimeshajiandaa kwa ajili ya kukuchangia damu na niko vizuri. Tukawa tunacheka kidogo, obvious kwa sababu ni rafiki yangu, mtu ambaye tunashare hata utani ule wa kawaida. Basi mwisho siku anaambia bwana, naomba nitie nesi majira saa 9:45 kwenda saa 10. Ana mamake Mwenyezi Mungu alimchukuaga, lakini ana baba. Lakini kitu cha msingi ni kwamba babake yuko Mbeya, yani familia, watu wa karibu sana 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 wako Mbeya, lakini watu wa karibu pia sana sana bado tuko Dar es Salaam. Ni story ndefu sana sana sana, kwa maana kabla hajakuwa Masogange, mimi namfahamu Agnes Gerard kabla hajakuwa Masogange. Ni mtu ambaye mcheshi, tumefahamiana Magomeni. Kipindi hiko alikuwa mdogo, mimi nilikuwa Kaole Sanaa Group. Wakati huo tunafanya mazoezi pale Magomeni. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anapita, alafu alikuwa Mwenyezi Mungu amemjalia Agnes. Watu wengi walikuwa wanafikiria, wanadhani, wanaona, lakini alikuwa rafiki yangu kwa sababu mimi nilikuwa napenda kumuona na move kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Anatoka anapiga hatua kutoka moja kwenda nyingine. Na ndo hicho ambacho urafiki wetu ulikuwa umedumu hapo. Mimi napenda ku add value kwa rafiki yangu.